Watu ya Muriola, God is good and all the time. Abakabarasi mlembe mlembe. Najua ukikutana na Mkabarasi ni mtu ya mlembe. Sasa sijui kama nimesema vizuri, mlembe Kabarasi. Nataka kuona kwa mkono kama sisi wote tuko pamoja. Hapa ndio kwa kina huyu mungwana Kangwana, huyu ambaye mlimpenda, eh? Na mnampenda leo, kesho na kesho kutwa. Wapi vikelekele na shangwe ya huyu mungwana? Mimi nataka niseme maneno machache, alafu mimi nitawauliza, alafu tutembee pamoja. Kwanza nimshukuru sana kiongozi Kangwana na watu wake wa Malava constituency kwa kusimama ndani na nje ya chama ya UDA. Watu wengine wanasema ati kweli inawezekana kwenda kuambia mtu asante mwenye hakufaulu. Wale watu ya upinzani walikuwa wanafurahi sana, wanasema hakuna haja kuambia mtu pole, asante. Si pole, hii si pole, hii ni asante. Mimi nikaambia Wakabarasi wanastahili kuambiwa asante, na ndio nimekuja. Watu wengi sio rahisi kumwambia mtu wowote amefanya kazi mzuri asante, kwa sababu anajifikiria yeye peke yake. Mimi nimekuja kurudishia Wakabarasi ambayo walisimama na huyu Kangwana asante. Kwanza kujitokeza kwenda kupiga kura na asubuhi, ya pili kuweka amani kwamba huyu angekuwa kiongozi. Mimi nimeona maajabu ya Musa kutoka pale Tande kufika hapa ni vita. Padume Malava, mimi sitaki tufanyie watu namna hiyo. Nobutinyu. Enye watu wa Malava malawuranga. Makuwe nimeona hapa nenye saibazwa. Yaani just kutoka tu Tande kufika hapa kwa Kangwana. Oh, nenye sai. Na mimi watu ya hapa na Makara, mimi sitawacha mpaka Yesu afike. Enye mlambulira kweli. Mimi sitamani kuchakuliwa hapa na sitachakuliwa, lakini hii barabara kutoka Tande mpaka hapa, haki mbele ya Mungu mimi nitatengeneza. Hii kitu nimeona hapa, hiyo sio sawa. Hii barabara nimeona kutoka hapa kufikia watu wetu hapa. Mimi najiuliza swali, mama ambaye ako njia mzito atafikaje hospitali? Mtu mgonjwa atafikaje hospitali? Wamama wazee watafikaje? So mimi nimefika hapa tuzungumze na nyinyi. Mimi nimefika hapa kuwashukuru. Mimi nitakuwa nimefanya mbaya? Unajua kuna watu wanakaa mahali mzuri mzuri hoteli, hawana haja na Kabarasi, ni kama hawakufanya kitu ya maana. Mimi kweli walanyala kweli ati hapa nyumbani Malava mimi naweza kupigiwa kelele?
Hata hapa Malava sihitaji security hii ya Kabras, wote ni mandugu yangu na dada zangu, ama namna gani? Sasa wewe badala ya kumobilize watu kukuja kupigia watu kelele, si mobilize watu watengeneze barabara, eh? Bandu bano bandu banyakana sana, eh? Na wewe unajidai unaenda upinzani na unaona watu yako hawana development. Hiyo ni kusema nini sasa jamani, eh? Sasa mimi nimekuja hapa na mimi hata kabla sijaambiwa, nilipofika tu kumaliza nikapata shule, nikaona hiyo shule kwanza, nikauliza hii ni shule ama ni boma ya nguruwe ama ya nini? Na mimi nikastajabika, nikasema hata kama sina pesa, mimi leo nitajenga hiyo shule ikamilike. Malava oye! Na mimi nataka nimwambie mwalimu mkuu na komiti msimama hapa. Na chief wa area, na chief wa area, hii shule ya Muriola mimi mwenyewe nitaweka milioni 1 tuanzishe kujenga ofisi. Watu ya Malava, hiyo ni sawa ama si sawa? Mnataka maendeleo ama porojo ya kisiasa? Mnataka watu ya Malava wapotee waambiwe muingie kwa upinzani? Hawa watu ambaye wanapoteza, na uzuri ya watu ya Malava, wewe unaweza kupoteza watu wengine, lakini watu ya Malava ni werevu sana. Mimi nataka tujipigie makofi watu ya Malava. Mimi nauliza wewe chief, hiyo shule ianzishwe kesho, mtafute contractor. Na hii hatufanyi kwa sababu ya siasa, tunafanya kwa maisha ya watoto. Mnasikia? Kangwana alikuwa mwalimu, tunataka walimu wengine kutoka hapa hapa Muriola, si ndio? Hao viongozi wote wako hapa, watatoka kwa mamlaka, lakini wale watoto wako hapo chini, hata ukimuuliza hao watoto ya Malava, hebu nioneshe Nairobi, atajua kweli? Sasa mtoto asiposoma atajua Nairobi? Mimi naomba tushirikiane. Mimi naomba msimame na imani. Mimi naomba msipoteze marafiki wenu. Mimi ni rafiki wenu wa roho. Shenamanya Kabras. Ita? Mnaweza kunikataa kweli? Mnaweza kunipigia kelele Malava ino? Ingo? Hao wakikuja hawawezi, na wanakuanga hapa Malava, wamezaliwa hapa, hawaoni hii shule, hawaoni barabara. Wayanza vitina sana bana. Bandu Malava bandu wale shina. Bari shina. Washindwe wasishindwe? Ari mundu anyala kumobilize bandu ari ukuje upige kelele upigie fulani. Kweli katoto kene. Sasa mimi nimekuja kujenga hii shule, makosa iko makosa? Si watoto ni ya Kabras? Na hata wengine wanatokanga hapa Nandi wanakuja hapa. Emavere inatokanga wapi? Nandi. Ama Wanandi bano ni watu wazuri. Na mimi nataka wakati William Ruto anatoka kwa mamlaka, Mungu mkipenda, na Kabras.
Amependa. Akitoka na Ngatia. Wakati ya Kibaki alikuwa na Soita. Wakati ya Malulu alikuwa na Uhuru na William Ruto. Wewe huwezi danganya Kabras. Na mwana wenu uno Kangwana. Kangwana uno. Mungu akipenda. Na sisi tunasema asubuhi peupe mchana alabane office somewhere in this country. He is not alone. Is because ako na watu anabeba. Andu bari, oh, unaenda kuambia watu Kabras asante kwa nini? Mimi narudishia nyinyi shukurani. Na imagine hao wenyewe ndio wanatusi nyinyi. Ati oh, walikuwa nataka tusikuje kusema asante, ndio wakuje wawe na propaganda. Musunje bari riswa. Watu kama nyinyi wa Kabras batali na watu ya hapa. Si wamanya riswa? Mnasena kabisa. Mnasena kabisa. Kabisa. Nyasaye ubere muno. Ubere Kabras muno. Si Mungu wako Kabras? Ama namna gani? Na hiyo kukuwa na undugu, nyinyi mmeweka urafiki. Ambieni viongozi wenu. Mimi nawauliza, baada ya William Ruto, hii Ruto amefikisha hapa, isiende huko. Ikuja hapa hapa tu. Jirani wako wa karibu ni nani? Jirani wenu wa karibu ni nani? Si ni hapa hapa hii mlima? Sasa nyinyi muache hii jirani muende jirani ingine. Ndio maana mimi nilisema siwezi wacha yangu hii jirani Mungu amenipa niende nitafute mwingine. Mimi nitakuwa nimefanya makosa. Mimi nauliza tu Kabras, Bashiri na wazee. Unaweza kuwacha jirani yako? Hey, wandu bano hata shindu shititi hawachiange wazee. Hawachiange wa mama. Ne today mlazia ingo nende shindu. Mnauliranga? Mlazia ingo nende shindu. Hey, abantu ba Kabras mlawulira eshe nibere mwana wenyu. Eshe nibere mwana wenyu. Ndeshe nachenda Malava mpaka 27 tupige kura. Na banakosanga. I don't need security when I come to Malava. I don't need. Bandu be Malava batali, hawa watu bashu na hiyo wengine wote si tutatembea na wao. Ne wakikuja mueleze tuko na Mriola School, wawache propaganda. Wakikuja tuko na Namakara. Hii watu lazima muambie mambo ya development. Si ndio? Hii maneno ya kusema wacha kwanza niende bunge nirudi, au wakirudi hata yule mbunge wa UDA ambaye mimi nitamleta hapa, akuja hapa ajenge darasa moja kabla hajachaguliwa kama mbunge. Hiyo ni sawa ama si sawa? Lazima kiongozi aonekane kwa watu ndio tujue kazi yake iko namna gani.
Ama mnasunga muriena? Ndakwa akuja hapa na khole kazi nende bandu ba Muriola. Mnauranga? Ne bandu be huko chini na huku juu, wacha niwaambie, msikawane Malava. Enywe bozi mubere bakabarasi. Hii nyumba iko tu, haiwezi enda mahali. Ni kama bibi, si umeona huyu Kangwana ameonesha sisi bibi wawili. Lakini wa kwanza aliongea kabla ya wa pili. Lakini haikuange ati iko na kisirani. Si mpaka wao mama wapendane. Hata nani akipenda mmoja hapa, kama wawili wapendane, hakuna kulala vizuri kwa kitanda. Samula ulraga. Na bashere watu wazuri sana. Wamama wakipendana, boma inakuwa na joto mzuri sana. Lakini wamama wakikosana, iko joto kwa nyumba. Mimi nataka tutembee na nyinyi. Mimi naomba, mimi muniite kanisa nikuja hapa. Hata iko mzee huyu Tupe ameniita tarehe 5 Salvation Army. Sasa mimi nikikuja kanisa kusaidiana na watu ya hapa Malava, mimi nitakuwa nakosa. Na wanalalamika ni kama pesa ilipatiwa mtu fulani. Hao wanaendanga kufanya nini Nairobi? Wanaenda kufanya nini? Unapata mtu amechaguliwa senator, mwingine amechaguliwa sijui nini, hajui barabara ni mbaya. Na anafanya vitina tu usiku na mchana. Kwani watu ya Malava watakula vitina? Watu ya Malava watasikiza ile mtu anadanganya watu usiku na mchana? Mimi naomba watu ya hapa nyumbani muwe na imani, muwe na marafiki. Mimi ni kati ya wale marafiki. Ukifanya jambo unasema asante. Ukifaulu unasema asante. Usipofaulu unasema asante. Mungu ni yule yule. Na mimi nawaambia watu hapa Muriola, siku na moja mkiweka huyu kiongozi wenu atakuwa kuja kuwa mbunge wa Malava bila kukawanya watu kwa matatizo na njia ya ukabila. Simula uranga? Yes. Hiyo ndio maneno ya kupeleka mbele. Mimi nimesema hii shule nitakuja na makara. Na mimi ninakuja kwa hii campaign tu, mimi nitapita hapa na mimi nauliza principal ya Namakara kwamba nataka nikuje hiyo shule niangalie hii shule inafanya vizuri, nikuje na kitu. Lakini leo nilisema wacha nichenge hii ofisi tena, msione matope hata siku nyingine. Mkienda ofisi, mnajua mkilea walimu wakae kwa ofisi mzuri ndio watafunza watoto sawa sawa. Malava hapa iko matatizo mingi. Iko matatizo ya stima. Na mimi nimesukumana na MCA wetu huyu muungwana. Nimemwambia hii, ninaona manyumba hapa. Hawa watu ya stima wakikuja hapa, wasiweke stima kwa nyumba tu ya wale wako na permanent. Nyumba iwekwe ile iko nyasi ama hakuna, iwekwe stima. Hiyo ni sawa ama si sawa? Hii maneno ambaye stima inapita inaenda kwa wale wako na permanent, hiyo haiwezekani hapa Malava. Mimi nataka stima ingie kwa watu, ndio mwangaza iwe hapa Malava, iwe Malava. Mimi nimeona na hii bidii mimi nitasukuma. Tusukume ama tusisukume? Hata yule mbunge atachaguliwa hapa Malava, lazima ashikwe mkono ndio Malava ifunguke. It's only 1 year, mwaka moja. Tusipopata mtu ambaye atabadilisha kusukuma maendeleo ya Malava, kwa sababu mmerudi nyuma, itakuwa ni kibarua kikubwa. Watu tuzungumziane, watu tutembee pamoja, watu tuambiane ya roho, na watu tuende mbele pamoja. Hiyo inawezekana. It is possible than a leader who thinks how to mobilize, tupigia ule kelele. Watu ya Malava wako na shida. Watoto hapa Malava wengi hawana kazi. Watoto wengi ni walimu. Tunataka mtu ambaye anasikika, anapeleka maneno mbele kwa serikali, ndio watoto hapa ifungulike mapema, ndio watu waandikwe kazi kama Wakenya wengine. It's not about hii kitu mimi naona wanang'ang'ana nipigie kura. Unapigia mtu kura ambaye ataleta maendeleo, sio mtu ambaye anaenda kujivinjari na bibi yake. Mimi leo ningeamua kukaa mahali ingine, lakini jirani ni wa maana. Jirani ni mtu wa heshima. Mimi nimeheshimika Malava. Hapa Malava nimeheshimika sana sana. Na mimi siwezi kuchukua hiyo ishara ya watu ya Malava na niweke nyuma. Lazima nikuje.
Nimekuja hapa nimefanyia vijana bodaboda, walemavu, wamama, makanisa. Wale wengine ajenda yao kubwa Farouk no, Farouk lia. Sasa mimi nauliza, Farouk yuko kwa pilot? Si mliona juzi walikuwa wanasema, mliniona kweli kwa pilot hapa Malava? Lakini you cannot stop helping people because somebody ako na agenda ingine. Mimi niko nataka kusimama imara na watu ya Malava. Jambo la pili, jambo ambalo nilikuwa nataka niseme, nataka niulize MCA, meanwhile hii barabara tafadhali kwanza ianzie hii mlima hii, tafuta, nitakuachia shilingi 200,000. Kwanza tafuta vijana wafungue hii barabara. Hii mawe iko hapa, mmeona hii mawe iko hapa, hii mawe itengenezwe ndio at least kabla ile kreta ijafika inapitika, ndio watu hapa watembee sawa sawa. Malava oye! Hiyo maneno mimi naongea ni mzuri ama ni mbaya? Mumesikia uchochezi hapo kweli? Mumesikia maneno ya fitina hapo? Si ni maneno ambayo mimi nataka tutembee na nyinyi? Sasa watu ya Malava, acha niulize swali. Hapa iko maji imewekwa kwa moto. Hapa iko na busuma. Utaenda utachukua gani? Because hii maji imewekwa kwa moto labda ni ya kuchinja kuku. Na busuma tayari iko hapa na ingoho. Walatia ena. Walatia ena. Walatia busuma ita. Hey, kumeke busuma ino nende UDA. E maendeleo ite Malava ino. Se mwamanya President William Ruto aloraino. Sini neighbor hapa. Ne kuna muvosa akuja hapa Malava, akuja ama asikuje? Mnataka akuje Malava? Ni wacha mimi niwaambie na msunjira isiri. Malava la kweli. This Malava mimi najua rais anakuja from Malava to Summit. Anakuja ku commission. Ni siku iria kwenye tumwambie president hiyo barabara inakuishianga hapa na Makara inaenda namna hii inatokea pale Chimboi. Si mngekuwa mnapika namna hiyo ama namna gani? Hey. Sasa mimi nauliza, wacha niulize swali lingine. Hii masimu tunatumianga, mumeona imeandikwa Kalenjin? Imeandikwa Kabras? Lakini tukipiganiana simu tunapatana. Sasa mkinituma nikikimbia na nirudi nilete vitu nyumbani, makosa ibula. Sasa unajua mimi nawaambia maneno na mimi sifanyi porocho na mimi sifanyi siasa. So mimi kwanza nataka nichukue milioni 1 nipeane mbele ya wazee na hii watu ya hapa. Hii shule isipojengwa, si mtajua mimi nimenawa mkono yangu? Si nyinyi mtauliza hawa wajenge ama wasijenge? Sasa wapi ule mzee ule heshima na Kangwana na MCS Muriola? Mimi ni hii kazi, mnataka maendeleo ama vitina? Na reba bado be Malava. Mnataka maendeleo na mevitina? Hey, wale maadui ya maendeleo ya Malava, nyinyi mnaambia namna gani? Mimi nimepatia huyu mzee kwa sababu na nashukuru watu ya Malava mnaheshimu wazee. Nimepatia yeye apatie mwalimu na Kangwana akiwa witness. Shule ya Muriola hapa. Mimi nataka na nitakuja nitembee hapa mpaka hii shule itainuka kwa jina ya huyu muungwana. Asante sana. Malava hoye! Malava hoye! Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Sasa nataka munisaidie. Mimi sitoki hapa kabla sija dance na watu ya Malava. Mnaona mria? So kubere campaign ne Kangwana itaimno. Bandu bano be Malava bano.
Wakae mkhale hasi, Mkae chini. Mnauliranga? Musisukumane. Mulambulira kweli watu ba Malava? Kala kala ne mutsia ingo nende shindu nende shindu nende shindu nende shindu. Malava hoye! Sasa mimi nataka mkuja hapa wote mpaka huko hii kamera ione maneno na msinywa bandu ba Malava. Nataka tukate na nyinyi wote. Tusimame, naomba mkuja hapa wale mko na viti.